بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Asbabu Ziyadati al-Iman wa Nuqsanihi lil'Allama Abdul Razzaq Ibn Abd al-Muhsin al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala. Na darsa iliyomalizika tulimaliza kipengele cha pili kinachosema maarifatu asma'illahi al-husna wa sifati al-ula. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika kipengele kinachosema athalithu, jambo la tatu, taamulu sirati nabii alkarim sallallahu alayhi wasallam, kuzingatia sira, mwenendo wa mtume ambaye alikuwa mkarimu sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana jambo la kuzingatia sira ya bwana mtume alayhi salatu wassalam, jambo hilo linazidisha imani ikiwa kwamba mtu atakuwa ni mwenye kufungamana nalo. Akasema fa inna min asbabi ziyadati al-iman, basi kwa hakika miongoni mwa sababu za kuzidi iman, an-nadhara fi sirati nabii, ni kuangalia na kuzingatia katika sira ya mtume sallallahu alayhi wasallam, wa dirasatiha, na kuisoma kwake. Kwa maana ukisoma sira bwana mtume alayhi salatu wassalam na ukaangalia aliishi vipi bwana mtume alayhi salatu wassalam na yale maisha ambayo yeye alikuwa ameyapita, utabainikiwa kwamba huyu mtume aliishi katika maisha ambayo wewe ukiyasoma kuna kuzidishia imani. Wa taammuli ma dhukira fiha, na kuzingatia yale ambayo yalikuwa yametajwa ndani yake, min nuutihi at-tayyiba, miongoni mwa sifa zake zilizokuwa ni nzuri, miongoni mwa sifa zake bwana mtume alayhi salatu wassalam ambazo zilizokuwa ni nzuri. Na ukisoma sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta kwamba yeye mtume sallam ni kiumbe ambaye alikuwa anasifikana kwa sifa zilizokuwa nzuri na tabia zilizokuwa njema. Wa khisalihi alkarima, na yale mambo yake ambayo yalikuwa matukufu. Wa shamailihi alhamida, na zile tabia zake ambazo zilizokuwa nzuri. Fahuwa aminu Allahi ala wahyihi, basi yeye mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mwaminiwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wahi wake. Allah ameumba viumbe wengi sana na akachagua viumbe wengi sana katika mambo tofauti tofauti, lakini akamteua bwana mtume alayhi salatu wassalam katika umma huu ndiyo awe mwenye kuaminiwa na mwenye kupewa wahi na awe kiongozi wa umma huu, na hiyo kwa hikma yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaijua yeye, na wala haulizwi yeye Allah subhanahu wa ta'ala, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, haulizwi Allah kutokana yale ambayo yeye alikuwa ameyafanya akayateua na akayafanya kwamba kuwepo katika umma huu, kumfanya Mtume swalla sallam kwa yeye ndio kiongozi wa umma huu. Kwa nini nisiwe mimi? Kwa nini asiwe babangu? Kwa nini asiwe rafiki yangu? Kwa nini asiwe mtu mwingine? Kwa nini asiwe huyu? La, sababu tayari Allah yeye ndio ambaye alikuwa amefanya nini? Amewaumba viumbe na wote anawajua kwamba huyu ana hali hii, huyu ana hali hii, huyu ana hali hii. Ndio maana akamteua Bwana Mtume alayhi salatu wassalam au yeye ndiyo mtume wa umma huu. Fahuwa aminullahi ala wahihi, basi yeye ndio mwaminiwa wa Allah, kwa maana aliyokuwa amepata sifa ya kuaminiwa na Allah juu ya kupewa ule wahi, manake juu ya ule wahi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairatuhu, na yeye Mtume sallam ndiyo mbora ambaye alikuwa amemteua Allah min khalqihi, katika viumbe wake, kwa maana katika viumbe wote basi Mtume alayhi salatu wassalam yeye ndio mbora wao. Wasafiruhu bainahu wa baina ibadihi, na yeye ndio balozi wake. Balozi ni yule ambaye anawakilisha nchi, safir. Tumefahamu balozi wa Tanzania, balozi wa Sweden, balozi wa Marekani, balozi wa China, balozi wa kadha, ndo anaitwa safir, anaitwa safirun, balozi. Sio yule ambaye wa nyumba kumi. Wa nyumba kumi pia si mnaita balozi? Sio yule, bali balozi anawakilisha taifa, anawakilisha nchi, ndio jina lake safirun. Na ule ubalozi wenyewe unaitwa safara. Tumefahamu? Ule ubalozi wenyewe unaitwa safaratun. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni balozi. Balozi wa nini? Balozi kwamba anawakilisha nchi ya Saudia, anawakilisha nchi gani, anawakilisha jambo gani? Ni balozi bainahu, baina yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa baina ibadihi, na baina ya waja wake. Kwa maana Allah amemteua mtume kuwa ni balozi ambaye amfikishie ujumbe wake kutoka kwa nani? Kutoka kwake yeye kwenda kwa viumbe wake. Kwa hiyo na yule balozi wa nchi, ukisikia kwamba hapa tuna ubalozi wa Marekani, tuna ubalozi sijui wa Sweden, tuna ubalozi wa China, maana yake kwamba yeye yule ndo anawakilisha nchi yake, ametumwa na rais wake kuja kuiwakilisha nchi yake ndani ya nchi ya Tanzania. Umefahamu? Na yale ambayo atakokuwa anatakana afike kule, basi lazima apitie pale, atoe taarifa, ipatikane taarifa pale, achukue taarifa ipeleke nchini kwake. Almab'uthu bid-din alqawim, mtume ametumwa bid-din alqawim, na dini ambayo ilikuwa madhubuti tena ilikuwa imara. Kwa hiyo yote ambaye mwenye kushikamana na dini hiyo na mwenye kufungamana nayo na kuitekeleza dini hiyo, basi mtume huyo yeye anakuwa katika hali mja huyo sio mtume, mja huyo anakuwa yuko pamoja na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana yoyote ambaye atakayefuata hiyo dini alokuja nayo mtume alayhi salatu wassalam na akawa ni mwenye kuifanyia kazi, huyo anakuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam duniani na akhera. Na yule ambaye atakayekhalifu yale ambayo alikuja nayo bwana mtume alayhi salatu wassalam na akakengeuka, huyo anakuwa katika hali iliyokuwa mbaya na mtume anakuwa yuko mbali na yeye. Wal manhajul mustaqim, kadhalika vile vile manhaj, njia, mfumo wa maisha ambao ulikuwa umesimama sawa sawa, umenyoka na umekuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Arsalahu Allahu rahmatan lil alamin, Allah amemtuma mtume huyo kuwa ni rehma kwa viumbe wote, binadamu na majini. Majini Mtume Muhammad ni rehma kwa wao, binadamu ni rehma kwa wao, wanyama ni rehma kwa wao. Na ukisoma sira bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake utakuta Alikuwa yeye ana huruma sana na wanyama, na wanyama wanamtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wanyama wanamtambua Mtume, inakuwaje binadamu anamwasi Mtume, kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka na msafara wake, wanapita sehemu, basi kuna paa, si mnamjua, amefungwa sehemu. Basi akamwita kwa jina lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah. Mtume akaona anaitwa, akasogea pale. Baada ya kusogea, akasikiliza masikitiko ya yule paa. Paa akasema kwamba mimi nimefungwa hapa na huyu bwana alikuwa amenishika, ameniwinda, hali ya kuwa kwamba mimi nina watoto wachanga nanyonyesha, hakika nifunga. Yaani huyo ambaye aliashiriwa, huyu bwana alionishika alikuwa kalala akiegemea sehemu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsogelea yule mtu. Kumsogelea tu yule jamaa akanyanyuka, akaamka, sababu usingizi wake haukuwa ule umefidikia kwamba usingizi ukawa ni mkubwa sana. Basi akaambia, unasemaje? Akaambia huyu paa anasikitika kwamba wewe umemkamata hali ya kuwa ana watoto wachanga. Sasa ameniomba mimi nikuombe wewe umruhusu, mwachie ende akanyonyesha watoto wake, kisha atakuja. Akaambia upumbavu ndo kwanza nakusikia wewe, sije kusikia mimi kwamba kumuinda paa akisha baadaye nikamwacha akisha akarudi. Akaambia mimi nachukua dhamana, ikiwa hajarudi nitakulipa mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yeye ndo anakaa dhamana alayhi salatu wassalam, ili achiliwe paa ende zake akanyonyeshe, kisha baadaye afanye nini? Arudi. Si Mtume akaacha pirika zake zote. Yule alipoambiwa achukua dhamana atalipwa, akakubali. Yule bedu yule akakubali, akamfungua paa akakata mbuga kenda zake pale ambapo alipoacha watoto wake, akaenda akanyonyesha. Muda ukawa unakatika, vipi, mbona hajarudi? Akamwambia tulia, huyu atakuja na mimi siondoki mpaka aje. Basi akanyonyesha. Baada ya kunyonyesha, paa akarudi zake pale pale. Yule bedui akaslimu, akasema hakuna kitu hichi sijawahi kukiona mimi hichi kitu. Na kweli sio bedui tu, hata mimi na wewe yani hajawahi kukiona hicho kitu, kwamba mnyama ulikwenda kumuinda kwa shida na tabu mwituni, akesha baadaye umwachie tena arudi mwituni, akesha arejea, akamwambia sasa mimi nimekuja hapa, kama unanchinja nchinje. Hilo jambo hakuna ambalo atakaweza kuni. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ametumwa rahmatan lil alamin, ametumwa kwa ni rehma kwa viumbe wote, na paa karudi. Kadhalika vile vile ngamia yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa katika majlis, ngamia akatoka zake akaja kumnongoneza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shida anazozipata, tabu anazozipata, mateso anayopata kwa yule bwana wake. Basi akauliza uko wapi fulani hapa? Watu wakaashiria yule kule, akaambia njoo, huyu ngamia anakushtakia kwamba wewe humhudumikii, unamtesa, wewe hebu niuzie mimi. Katika baadhi ya riwaya imekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwachia, akamnunua, kisha akamwachia, akamwambia nenda ulipokuwa unataka kwenda, kuwa huru, upo huru. Kwa hiyo Mtume ametumwa ni rehma kwa viumbe wote. Wa imama lilmuttaqin, na vile vile ni imamu kwa wale ambao wenye kumcha Allah, yeye ndio kiongozi wao. Wachaji wote ambao unawajua wewe, wenye kumcha Allah na sio wajua wewe, basi kiongozi wao ni Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hakuna mwenye kumcha Allah ambaye atakimzidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio imamu wao, yeye ndio kiongozi wao. Na walitokezea baadhi ya watu walikuja kuulizia ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaulizia kwana anasali vipi, anafanya ibada vipi, wakaelezewa. Basi wakazidogesha zile, akasema mimi kuanzia leo nitafunga siku zote. Na mwingine akasema mimi nitajitenga na wanawake, sitooa, mimi nitafunga tu, nitafanya ibada tu, nitanyanyuka usiku tu. Wote kila mmoja akasema maneno yake. Mtume alikuwa anasikia yale maneno ambayo alikuwa anasema. Akamwambia nyinyi ndio mliokuwa mnasema kadha wa kadha. Akasema ndio ya Rasulullah. Akamwambia mimi mtume wenu nafunga na ninakula na ninachanganyika na wake zangu. Yeyote ambaye atakijitenga na mwendo wangu sio katika mimi.
Wa hujjatan ala alkhalaiqi ajma'in, yeye ni hoja kwa viumbe wote. Kwa maana yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hoja kwa viumbe wote. Hoja ya Allah. Hoja ya nani? Hoja ya Allah. Manake viumbe wakifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawatokuwa na hoja tena, wala hawatokuwa na upinzani, kwa sababu tayari wamekwisha kuletewa mtume kuwa ni hoja kwa wao. Je, hamkupelekewa mtume? Mtume tumeletewa, mumemfuata? Hatujamfuata. Simefahamu. Kwa hiyo walikuwa hawajamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam au wataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Arsalahu ala hini fatratin min ar-rusul, Allah amemtuma mtume huyo katika wakati wa kipindi ambacho chokuwa kimepita kutokana na mitume. Hiyo fatrat manake muda ambao ulikuwa umekatika hakuletwa mtume, manake baada ya Isa Nabiyullah Isa kuondoka pakapita kipindi hakuna mtume. Kwa hiyo Allah akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa yeye ndio mtume wa mwisho. Sasa wengine wanasema kwamba Muhammad ndio mtume wa mwisho, lakini tunaambiwa sisi kwamba Isa hajafa. Sasa inakuwaje hapo kwamba Nabiiullah Isa hajafa na yeye amepandishwa juu, kwa hiyo atashuka, na hali ya kwa mtume kishaondoka duniani na yeye ni mtume, kwa hiyo akija hapa sasa si ndio atakuwa mtume wa mwisho Isa? Tumefahamu ya shubha. Sasa Nabiiullah Isa akija, yeye atafuata sheria za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akija atakuwa yeye ni mfuasi wa Mtume Muhammad, hatokuwa kwamba yeye ni mtume kwamba atakuwa labda sasa na yeye sasa anawaongoza wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahada bihi ila aqwami turuqi, basi akaongoza kwa mtume huyo katika njia ambayo ilikuwa imenyoka imesimama sawa sawa. Fahada bihi, manake akaleta muongozo bihi kwa mtume huyo, ila aqwami turuq, kuwaongoza watu katika njia ambayo ilikuwa imenyoka sana. Wa awdahi subuli, na vile vile njia iliyokuwa iko wazi zaidi, kwa maana aliongoza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Manake fahada, basi Allah kaleta muongozo bihi kwa mtume huyo ila aqwami turuqi, katika njia kuelekeza katika njia iliyokuwa imenyoka, njia iliyokuwa imesimama sawa sawa. Wa awdahi subuli, na vile vile katika njia iliyokuwa iko wazi mno ambayo ni njia ya Uislamu. Waftaradha ala alibadi, na akafaradhisha Allah juu ya waja ta'atahu, akafaradhisha jambo la kumtii yeye. Wa ta'zirahu, na akamtia nguvu mtume huyo. Manake kwamba Allah akafaradhisha juu ya waja kufanya nini? Ta'atahu, kumtii nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa katika umati huu akisha asimfuate mtume alayhi salatu wassalam, maana yake huyo ameasi kuasi ambako kulikokuwa kukubwa kabisa. Kwa hiyo lazima yeye akubaliane na nini? Na ule utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akisema kwamba mimi bana mmeamini mitume yote, lakini huyu Muhammad simkubali mimi, huyo bado hajawa ni mwenye kumtii mtume alayhi salatu wassalam, mpaka pale ambapo atakapokuwa amemfuata mtume huyo na akawa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala iftaradha, amefaradhisha ala alibadi, juu ya waja, ta'atahu, kumtii mtume huyo katika kila ambacho atakachoamrisha na katika kila ambacho atakachokataza. Wa ta'zirahu, na kumtia nguvu, manake wanasema ahlul manake taadibahu, yani kufanya adabu, yani watu kumheshimu, ndio hiyo ta'zirahu, yani kumheshimu huyo mtume. Ta'zirahu wa tawqirahu zote zina maana moja. Yani wa ta'zirahu wa tawqirahu maana yake kumheshimu na kumtukuza huyo mtume alayhi salatu wassalam. Yeyote ambaye alikuwa hajamtukuza bwana mtume alayhi salatu wassalam, basi huyo amekuwa katika hali ambayo ilikuwa mbaya sana. Sasa Utamtukuzaje? Utamtukuza kwa mujibu wa Qur'ani ilivyokutaka kwamba wewe umtukuze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utamtukuza kwa mujibu wa sunna zake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu Qur'ani imekutaka wewe mheshimu Bwana Mtume, Qur'ani sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekutaka kwamba mheshimu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini vipi? Ni kwa ule utaratibu ambao masahaba wa Mtume ridwanullahi alayhim ajma'in wao walimtukuza na walimheshimu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, sio katika ile namna ambayo watu wa bid'a waliokuwa wameianzisha wakasema kwamba sisi tunasoma kuwasoma Wakristo, wao wana miladi Isa, wana miladi Masihi, siku ambayo kuzaliwa Masihi Kristo, wanashereheka, na sisi tunastahiki zaidi kwa mtume wetu kuweka siku hiyo sherehe, kuweka sherehe za kuzaliwa kwake. La, bali sisi haturuhusiki kufanya jambo lolote lile isipokuwa lazima tumwangalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Je, yeye alifanyaje? Alifanya vipi? Na alikuwa katika njia ipi? Na utaratibu wake ulikuwaje? Sijui umeelewa. Sasa ule utaratibu ambao uliokuwa upo ndio sisi inatakana kwamba tufuate. Ama jambo la kushereheka, basi Mtume sallam yeye kuhusiana na kuzaliwa kwake amelieleza, nalo ni kufunga siku ya Jumatatu. Ukitaka kushereheka kuzaliwa kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, funga siku ya Jumatatu. Dhalika yaumu alladhi wulidtu fihi, suila an sawmi yaumi alithnain. Mtume aliulizwa kuhusiana na kufunga siku ya Jumatatu, akasema dhaka yaumu alladhi wulidtu fihi, hiyo ndo siku ambayo mimi nimezaliwa. Wa bu'ithtu fihi wa uhiya ilayya fihi, na ndo siku ambayo mimi nilipewa utume na ndo siku ambayo nilifunuliwa wahi. Kwa hiyo kushereheka kwako na kuiadhimisha kwako siku ya kuzaliwa Bwana Mtume sallam ni kule kuifunga siku ya Jumatatu. Sijumeelewa? Wewe ukiwa unafunga siku ya Jumatatu, maana yake nini? Maana yake unaadhimisha na kushereheka kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika vile vile unamshukuru Allah kwa kumleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula, kwa hakika Allah ameneemesha juu ya waumini pale alipotuma mtume ambaye anatokana na wao. Hii ni neema kubwa. Kwa hiyo wewe inatakana kwamba umshukuru Allah kwa neema hiyo, kwa sababu lau kwamba singemleta mtume wewe usingeweza kumwabudu Allah ipasavyo. Ungelikuwa unafikiria ningefanyaje, na akili na kusuru, akili na mapungufu. Sasa amekuletea mtume ambaye yeye ndo amempa sheria, sheria hizo ndio inatakana kwamba zifuatwe. Naam, anasema wa mahabbatahu, na kumpenda mtume huyo alayhi salatu wassalam. Na mapenzi yako yanatakana yawe mapenzi makubwa kushinda chochote kile kwa bwana mtume alayhi salatu wassalam. Mapenzi yako ya kumpenda bwana mtume yanatakikana yawe ni makubwa mno kushinda chochote, kushinda nafsi yako, kushinda mke wako, kushinda watoto wako, kushinda baba yako, kushinda mama yako, kushinda chochote ambacho wewe unachokijua kwamba unakipenda katika vitu vya kidunia au katika watu wa dunia. Basi mapenzi ya kumpenda bwana mtume alayhi salatu wassalam yanatakikana kwamba yawe ni makubwa. Umar radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, yeye alikuja kwa mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, mimi ninakupenda wewe kuliko chochote isipokuwa nafsi yangu. Akamwambia nakupenda kuliko chochote, kuliko yote, lakini isipokuwa nafsi yangu. Akamwambia bado, mpaka unipende mimi kuliko hata nafsi yako, ewe Umar. Mtume akamwambia mpaka unipende mimi kuliko hata nafsi yako. Akamwambia ya Rasulullah, hivi sasa ninakupenda kuliko hata nafsi yangu. Baadhi ya riwaya Umar aliondoka, alikwenda kuikandamiza nafsi yake, kuitengeneza nafsi yake. Akarudi akamwambia hivi sasa nakupenda kuliko hata nafsi yangu.
Na katika baadhi ya riwaya pale pale alimwambia kwamba mimi nakupenda kuliko hata nafsi yangu, kwa sababu Mtume ingelinyamazia kimya kauli yake ile, basi ingelikuwa mtu nafsi yake ikiwa hataki kufanya jambo alikuja nalo bwana Mtume, basi ingeruhusika, tumefahamu. Lakini hata nafsi yako hutakikani kuipenda kuliko mapenzi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna baadhi ya watu wanakuja wanasema kwamba kuambia wake zao mathalan, mimi nakupenda wewe kuliko chochote kile. Ah, si uongo tu huo, sijui umefahamu? Sawa, lakini baadhi ya wakati hawa wanawake wenyewe wanawaambia hebu niambie unanipenda mimi kuliko hata mamako. Ah, mimi nakupenda kuliko hata mamangu, mimi nakupenda kuliko hata babangu, mimi nakupenda hata kuliko mtume, hata kuliko mtume. Sasa hizo ni kufuru. Hizo ni nini? Kufuru. Hazitakikani kwamba mtu kuzisema, bali Muislamu mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakana adhihirishe popote pale atakapokuwepo, na alalamike yule ambaye mwenye kulalamika, na aseme yule ambaye mwenye kusema, lakini tayari kwamba katika ile sehemu watu wanajua huyu hataki maskhara na mtume wake, asifanyiwe maskhara na mtume wake, huyu anampenda mtume wake kuliko chochote. Na unaweza sasa ukatangaza kwamba mimi mtume wangu nampenda kuliko chochote, kuliko nyinyi nyote hapa, mimi nampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mapenzi yako manake yawe yamekita katika moyo, sio mujarrad wa kusema mdomoni.